Kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii basi utafahamu kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi za kwamba Paula ni mjamzito, ujauzito wa Rayvanny, au sio? Sasa hizi ni story ambazo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiongea pia wakieleza details tofauti tofauti na kusema kwamba Paula ni kweli amepata ujauzito. Sasa haikujawa na uthibitisho wa moja kwa moja kutoka kwa wao wenyewe kwa maana ya Rayvanny na Paula, lakini kuna hizi video ambazo sasa hivi zinasambaa mtandaoni zikiwaonyesha Rayvanny na Paula hapo walikuwa wanafanya photoshoot, na video nyingine ni kama walikuwa wanajisnap hivi kwenye kioo na nini, unajua tena vitu kama hivyo, mtu na mpenzi wake. Sasa kwenye hiyo video ya kwanza ambayo unaitazama ipo kushoto, utaona kama wako nadhani sehemu kama ya kitchen ama jikoni hivi. Alafu angalia muonekano wa Paula. Wengi wanadhani kama pengine kuna kitumbo kinaonekana kwa mbali, of course kwa hiyo t-shirt ambayo ameivaa. Lakini kwenye hii video nyingine unayoitazama kulia, unaona tumbo lake likiwa kama flat hivi, kama hakuna kitu chochote kile, kwa maana ya ujauzito. Haifahamiki kwamba hizi video zote ipi ilianza kurekodiwa, hii ambayo inamuonyesha akiwa na tumbo flat na hii nyingine kushoto ambayo inamuonyesha pengine t-shirt yake kama imesogea mbele hivi, unaweza kadhani kwamba ana tumbo kubwa ama kuna kitumbo kinaonekana, sijui. Lakini watu wengi sasa hivi wamekuwa wanazizungumzia sana hizi video zote mbili huko mtandaoni kutokana na tetesi ambazo zimekuwepo hivi karibuni zikieleza kwamba Paula ni mjamzito, ameshika ujauzito wa Rayvanny. Ni kitu ambacho kiukweli labda watu hawakutarajia kwa sababu mahusiano hayana muda mrefu, na wengi unajua wamekuwa wanadiscuss sana uhusiano huu kutokana na kwamba umri wa Paula miaka 19, ni mtu mzima tayari, lakini wengine wengi sana wamekuwa wanaona kama mbona bado na nini, pengine tutakuwa fanya vitu fulani, lakini unaelewa tena haya ni mahusiano na kila mtu anaamua kile ambacho anaona kinamfaa. As long as ni mtu mzima, basi una haki ya kufanya maamuzi yako mwenyewe. Kama unataka kuingia kwenye mahusiano yawe public ama yawe private, ni wewe na nafsi yako, au sio? So wao wameamua kuonyesha, na ndo hayo yamekuwa yakiendelea huku, umeona namna ambavyo wanapendana na vitu kama hivyo. Sasa hii story ya ujauzito ilikuwa ni story kubwa sana kiukweli, kama ulikuwa unafuatilia huko mtandaoni, na ilikuwa ngumu kuizungumzia kwa sababu tayari hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja zaidi tu ya watu na wengine wakivumisha huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa hizi video ambazo sasa hivi zimeanza kusambaa huko mtandaoni, kidogo zimezua maswali, wengi wakijiuliza ni video ipi sasa ambayo ilianza kurekodiwa kati ya hizi mbili. Video hii ya kushoto kama nilivyokueleza, ukiangalia wengine wanaona kama kuna kitumbo fulani kinaonekana. Nilikuwa napitia hata kwenye baadhi ya page ambazo zimeposti video hizi, wengi wanazungumza kuhusiana na issue hiyo ya ujauzito. Lakini video hii ya kulia ambayo inamuonyesha Paula akiwa na tumbo flat, kidogo imefanya wengine washindwe sasa kuelewa ni video gani ambayo pengine ilianza kurekodiwa kati ya hizi video mbili. Zilirekodiwa wakati mmoja ama hii nyingine ilirekodiwa kitambo, na hii nyingine ambayo inamuonyesha hapa wakiwa wanafanya photoshoot ni video ya hivi karibuni. Hayo ni maswali ambayo kiukweli hatuna majibu ya moja kwa moja, lakini unafahamu tena maswala ya ujauzito sio jambo la siri. Kama ni kweli itakuja kufahamika tu, kwa sababu swala la mtoto sio jambo la kusema unaweza kuficha milele, na asilimia kubwa ya watu wengi especially maarufu hivi karibuni umeshuhudia wakijaribu sana kuficha taarifa za ujauzito. Wengine wanakuja kuonyesha wakati ambapo tayari wamekwisha jifungua. Mfano mzuri Jacqueline Wolper, unakumbuka ujauzito wake, wengi zilikuwa tetesi tu kwamba amejifungua na nini, lakini wakaja kuexpose picha za ujauzito wakati ambapo tayari wamekwisha jifungua. Lakini kama itoshi, Lulu pia yeye ndo alificha mpaka ujauzito. Nakumbuka kwenye shughuli zake za makampuni anayofanya nayo kazi ambayo amemuendorse, alikuwa akienda huko unakuta anajaribu kuvaa nguo kubwa, I mean nguo mapana na nini, ambayo pengine hayaonyeshi tumbo lake moja kwa moja. Kwa hiyo ni namna ambavyo watu wengi especially maarufu wamekuwa wakifanya hivi karibuni kujaribu kuto kuweka wazi masuala haya ya ujauzito. Kwa hiyo sitoshangaa pia kama ni kweli Paula na ujauzito wakauficha hivyo hivyo na wakaja kuonyesha wakati ambapo tayari pengine amekaribia kujifungua ama ameshajifungua tayari. Lakini pia inawezekana kuwa hana ujauzito kwa sababu kama nilivyokueleza, hizi ni tetesi tu ambazo zimekuwepo huko kwenye mitandao ya kijamii. Na swala la ujauzito likitokea sio kitu cha kushangaza, kwa sababu wapo kwenye mahusiano na inafahamika, na umeona namna ambavyo Rayvanny anaonyesha kumpenda sana Paula, kumjali na nini, na hata Paula naye akionyesha kwamba amekufa ameoza kwa Rayvanny, haambiliki, yani humwambii kitu, au sio?
Angalia hata posti zake akimpost Rayvanny namna ambavyo anaandika, lakini kama haitoshi bondi ambayo tayari wamekwisha itengeneza kwa pande zote mbili, watu wa timu ya Rayvanny mahusiano yao na Paula pamoja na Kajala yamekuwa mazuri sana, lakini pia hata upande huu wa Kajala mahusiano yao na timu hii yamekuwa ni mazuri. Angalia wakipostiana, namna ambavyo wanaandikiana na nini, kumekuwa kuna hiyo bond ambayo inaonekana ipo wazi kabisa kwamba wanapendana sana na mahusiano yao yapo na yataendelea kuwepo pengine kwa muda mrefu. Mbali na kuwa kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyoelewa, mahusiano ya watu maarufu siku zote huwa hayakosi watu ambao watakuwa wana criticize ama kuyaponda. Kwa hiyo hata wao sio kwamba wanapata hizo positive comments kwa kila mtu na nini, wapo watu ambao wanawapa hizo negative comments. Yani kuna watu ambao bado hawasupport huu uhusiano kwa sababu tayari utafahamu ni uhusiano ambao umekuwa na mushkili nyingi hapo katikati. Wazazi unafahamu Majani alishasema yale ambayo aliyasema, na inaonekana ni mtu ambaye sasa hivi hayupo tena na hii familia kwa maana ya mtoto wake na mama mzazi wa mtoto wake kwa maana ya Kajala. Na Kajala naye unaona ni mtu ambaye yupo kimya. Nakumbuka alienda Dodoma kipindi kile akaulizwa pia kuhusiana na masuala ya P-Funk, akasema no comment, hakutaka kuzungumza kabisa. Kuna wengine ambao wamekuwa wanatembea na ile kauli ambayo P-Funk alisema kwa Kajala kwamba sio mama bora na masuala kama hayo. Kwa hiyo uhusiano wao kidogo umekuwa na hayo maneno mengi, na hiki ni kitu ambacho kimewafanya pengine watengeneze baadhi ya watu ambao wanawakubali na watu wengine wengi ambao hawasupport ama kuwakubali pia. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na sio wao wa kwanza kusema wanakuwa wanashambuliwa huku mitandaoni. Lakini ndio hivyo, kama hizi habari za ujauzito zitakuwa ni za kweli, nadhani tutayafahamu haya yote hivi karibuni. Lakini so far hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, video hizi zikisambaa na wengi wanaizungumza sana hii video ya kushoto ambayo inamuonyesha Paula kama nguo aliyovaa inaonyesha kama kitumbo fulani hivi kwa mbali. Sifahamu kama ni upana tu wa nguo ama ni kweli kama watu ambavyo wanazungumza, lakini nimekueleza kwamba swala la mimba ama swala la ujauzito sio jambo la siri na hakuna mtu anayezuia kupata mtoto bwana, as long as wote ni watu wazima na wameingia kwenye mahusiano, wamekubaliana. Hakuna mtu atakayewapangia lini na wakati gani wa kupata mtoto. Akipata mtoto unaelewa itakuwa ni big news kiukweli, kwa sababu mahusiano yao ni miongoni mwa mahusiano ambayo yana trend sana hapa Tanzania. Yaani couple yao ni miongoni mwa couples ambazo zimepata attention hiyo kubwa sana. Kwa hiyo imagine siku akija kupata mtoto Rayvanny na Paula itakuwaje? Itakuwa ni kitu kikubwa sana sana. Najua hata wewe pia inawezekana umekutana na hizi stories za Paula kuwa ni mjamzito. Nitapenda pia hapo kwenye sehemu ya comments uniambie ulizichukuliaje ama umezipokeaje na unazionaje hizi video, especially video hii ya kushoto ambayo imezua maswali mengi sana. Nimekueleza kwamba hizi video zote mbili haijulikani ipi ilianza kurekodiwa au sio. And then nataka hapo kwenye sehemu ya comments ueleze mtazamo wako kuhusiana na haya yote. Lakini pia nikufahamishe kwa wewe ambaye bado hujajiunga ama hujatembelea blog yetu, nenda Google andika www.sns.co.tz na ukifika huko utakutana na story nyingine kali sana ambazo hatuziweki hapa YouTube wala Instagram, Facebook na Twitter. Lakini kama hujatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Ukienda Instagram, Twitter na Facebook kote ni jina hilo hilo. Lakini hata hapa YouTube kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa nyingine kali kama hizi kila wakati.